Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anafanya matendo yake yalikuwa ni mazuri, ndio maana akapata ile neema. Sasa usije ukasema kwamba kwa sababu mimi natoa sadaka kubwa sana, Mungu atakuwa upande wangu. La. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kuna watu wanatumika, wanatoa mapepo, wanafanya shughuli mbalimbali za kimungu, lakini maandiko yanasema kwamba siku ile ya mwisho Mungu atawaambia hawajui. Si mnakumbuka hilo andiko? Bwana Yesu asifiwe. Lakini huku anaonekana ni mtu mhubiri, anaombea watu wanapona, anatoa mapepo, lakini siku yenyewe ikifika anaambiwa hajulikani kule. Kwa nini? Kuna mambo mengine ambayo anayo yasiyompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili Mungu akae upande wetu, lazima tumshawishi kwa matendo yetu mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Cha kwanza ni kipi? Utakatifu. Halo? Yaani kama unataka Mungu awe upande wako akutetee kwa kila jambo, lazima umshawishi kwa matendo yako mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukajikita tu kwenye kutoa tu sadaka na maombi tu basi. Unatoka kwenye maombi unaingia kwenye shida zingine ambazo hazimpendezi Mungu. Huwezi ukawa na ukaribu na Mungu.